Nachukua fursa hii kusema asante, karibu katika channel hii. Mbarikiwe na Mungu awape neema, awape kibali. Asante kwa wale ambao mnashiriki video zangu, mnatazama video zangu, karibu. Nazungumzia kuhusu yai. Yai, kuna mayai ya aina mbili. Yai aina la kwanza ni lile ambalo la kawaida linategwa na kuku za kawaida. Lile yai ni tofauti na yai ambazo zinatengenezwa na vyakula vya agriculture. Kwa hivyo naomba mtege masikio, yai ni yai tu katika ulimwengu wa roho, zote zinaweza zikafanya kazi, ila kuna mayai tofauti. Tofauti ya hizi mayai mawili ni kwamba lile ambalo linategwa kama kawaida na kuku ya kawaida, lile yai lina uwezo mwingi kusababisha roho yako iweze kuwa na msukumo na mtazamo sana kuhusu maombi utakayoomba ukitumia yai. Lakini ile lingine pia roho yako itatazama na itakusudia, ila kwamba hilo lingine linaweza kuchelewesha, kunaweza kuwa na kuchelewa kwa kawaida mpaka uweze kusukumana na maneno yale ambayo utaomba nayo na yai lile, ila kwamba yote anafanya kazi bidini kwako vile Mungu atakujalia ili uweze kufanya, na naamini kwamba Mungu atakusaidia kulingana na masuala ya moyo wako. Sasa leo ninataka kukueleza kwamba kando na chakula, kutumia yai kama chakula ama kuiweka iweze kukaa mpaka ikaweze kuzalishwa, basi yai inabeba uhai na yai ina mambo mawili inaweza ikafanya yanayoweza kukusaidia. Jambo la kwanza, unaweza pigana na tumia maombi yaliyokuharibu vitu na kuangamiza vitu ukitumia yai, na pia kuna vile unaweza ukarekebisha vitu na kusababisha vitu vizuri vitendeke kwako ukitumia yai. Sasa wakati ambapo unalitumia katika maombi za vita, maombi za kuharibu vitu, kuangamiza vitu, unaweza ukalitumia na kulipasua kwa nje. Unapasua nje ya compound yako ama nje ya jengo lako. Lakini wakati ambapo make sure kwamba wakati unalipasua, wakati unatumia mambo ya vita, utalipasua nje ya jengo lako, lakini si shambani mwako. Yaani inamaanisha kwamba lazima lipasuliwe nje ya compound yako, iwe ni area ambayo si yako. Itakuwa umemaliza uhai wa jambo lile lenye ulikuwa umetamka. Kama ni laana, umeua laana. Kama ni mipango mibaya, umeharibu hiyo mipango. Lakini kama ukiliomba nalo alafu pasulie ndani ya compound yako, utakuwa unaanzisha mambo mazuri katika maisha yako. Maisha yai linabeba maisha. So ukilipasulia nje ya mji, maisha inaisha. Ukilipasulia ndani ya compound, ukilipasulia nje ya compound yako, fence yako, yani nje ya nyumba yako, fence yako, shamba lako, basi maisha inaisha. Lakini ukilipasulia ndani ya property yako ama nyumbani mwako, compound yako, maisha inaanza. So kwa kuomba nalo lazima uangalie ni mambo gani ambao umeomba nalo, kwa sababu mara nyingi maombi mengi ambayo tunatumia tukiwa tuna mbegu hii ya yai ama object hii ya yai, hayo maombi mara nyingi yanakuanga yanahusu hiyo yai litavunjika. So kuna zile ambazo yai halivunjiki, lakini mengi sana yai litabidi uvunje. Kwa hivyo uangalie sana mwanangu, kama hilo yai ni unavunja ikiwa ni nje ama ni ndani ya compound, kitu ambacho unaomba. Unaweza ukaomba na yai, unaweza ukaharibu mipango mibaya miovu ambao watu wamekupangia ukitumia yai. Unaweza ukaharibu mipango ya kesi kotini ambayo imekuletea shida, unaweza ukaharibu ukitumia maombi, ukitumia object ya yai unaweza ukaharibu. Lakini yale naongea habari za kesi kotini ambazo umewekelewa na hakuna mwenye anakusikiza, Na unajua ni uongo, unajua si jambo la kweli, unaweza ukatumia yai na ukaomba Mungu akakuondolea mambo yale. Unaweza ukaondoa visirani na mikosi ambao vimewekwa kwa gari lako. Pengine gari limepata mikosi, linazimazima, una safari ya kwenda, unashangaa ni nini, kila kitu kinaonekana kiko sawa. Kama ni spiritual attack, yaani umetumiwa mashambulizi wakitumia mambo ya rohoni, unaweza ukatumia yai pia ukaondoa mambo kama hale. Unaweza ukaharibu mipango mibaya ambayo watu wamepanga kinyume na hiyo safari. Pia kwa kutumia yai unaweza ukaharibu ushirikiano ama uhusiano mbaya ambao tunaita kizungu evil relationship, uhusiano mbaya ambao watu wana uhusiano nao na wewe unataka huo uhusiano uishe. Unaweza ukatumia yai ukaharibu mambo kama yale. Pia kuna kitu ingine unaweza ukafanya na yai, unaweza ukaomba nalo ukapata kibali. Ukapata kibali, unachukua yai ukapaka juu yake tunasema hii mafuta mekundu. Mafuta mekundu wengi hamjajua, sijawaonyesha hapa, lakini nitakuja kuwaonyesha zaidi. Ukapaka juu yako ukaomba nalo, alafu Mungu akakusaidia, utaona kwamba mambo yale yanaweza kukupatia kibali. Unapata kibali kwa mtu yule ulikuwa unataka. Pia unaweza ukanyamazisha hasira ya mtu. Kuna mtu labda anaweza kuwa na hasira za, kuna watu wana hasira ovyo ovyo ambazo hizo hasira zinawaletea shida, zinawaingiza katika matatizo mengi. So kile ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukatumia yai ukatuliza hasira ya watu ambao wametumiwa roho za hasira. Pia watu ambao wana matatizo ya kukuamini na kukufuata, yale kulingana kukusikiliza na kukubaliana na yale ambayo utakuwa umesema. So unaweza ukatumia yai pia ukatengeneza mioyo ya watu wale kwa kuomba maombi mbele za Mungu na kutumia object hii ya yai, si ya chakula peke yake wala kuzaa watoto wa vifaranga, ila pia ina kazi ya kiroho, na mojawapo ya hizo kazi ndio hii mimi Tayo nawapatia hapa ya kutumia yai. Pia magonjwa yale ambayo yako kwa mwili, kuna magonjwa ambayo unaweza kutumia yai, maombi ya yai ukatumia na magonjwa yale yakaondoka within masaa 24, ukaona mabadiliko makubwa sana katika eneo hilo la maisha upande wa yai. Pia kuhusu kufanya mambo ya biashara, upande wa biashara, kuuza duka lako au labda biashara katika soko au wapi, inaweza ikakusaidia sana kama Mungu atakusaidia kujua jinsi ya kutumia mbinu hizo zote, ila kwamba uelewe kwamba namna ya kutumia yai kwa njia hizi zote nataja na zingine ambazo sijataja, ni uelewe kwamba unahitaji kujua kila aina ya njia ina njia yake ya kutengeneza, ina njia yake ya kuifanya, ina njia yake, yani kuna kitu inaitwa pattern of working. Yani kuna vile utatengeneza, vile utafanya kurudisha vitu ambavyo vimepotea, na mtu ambaye alipotea na unataka apatikane, vile utatumia yai kumuita na kumrudisha ni tofauti na vile utaharibu kesi ya uovu ambao umewekelewa katika mahakama, ama vile utakavyoomba kesi ukiondoa matatizo ya gari ambalo limerogwa linakuletea visirani, halileti faida. Hivyo hivyo ni tofauti na vile utafanya ile huduma ingine ya yai. So ujue kwamba inakubidi ujifundishe sana na uelewe sana. Sasa nitakuwa nakuja hapa na kuwadokezea kila moja ya vitu, moja hapo ya vitu ambao nimetaja, jinsi vile unaweza kutumia hii ukafanya hii, ukatumia hii ukafanya hivi. Kurejesha mtu ambaye amepotea utafanyaje? Kusababisha kuwe na mauzo katika biashara yako ukitumia yai utafanya nini? Ila kwa hii video Nataka kuongea namna ya kurekebisha njia zako za kipesa na kukusababisha upate mabilioni ya pesa kwa muda mfupi. Lakini nakuombea Mungu akupe misuli mwanangu, kwamba video hii kuletee faida na baraka, kwamba utakapofuata njia hii huwa na misuli ya kujimudu kusimama wakati una pesa. Watu wanaweza kuwa wanyenyekevu sana wakati ambapo hawana kitu, lakini wakati pesa zinaingia kwa akaunti yao na mifukoni mwao, roho inawaingia, ile roho ya pesa inawapagawa, wanakuwa watu wengine tofauti, wanakuwa watu wengine ambao hawana heshima, hawana unyenyekevu, wanakuwa ni watu ambao ni magaidi na wanakuwa arrogant. Pesa inawapatia kiburi, wanakuwa vyomba ambavyo si vya kawaida. Kwa hivyo Mungu akujalie uweze kuelewa, uwe na misuli kwamba atakapokufungulia milango, maana video kama hii, mafundisho haya kutumia yai ni rahisi sana hii kukusaidia. Chukua yai la kienyeji ambalo nimesema habari zake, uandike milioni 7, milioni 7. Kama ni Kenya kutengeneza milioni 7, unajua wengine mnamaliza miaka mingi, hata wengine mnafanya kazi za serikali, wengine mmeajiriwa makampuni, mnafanya kazi miaka mingi mpaka mna retire, hamjatengeneza hata milioni 7. Hata milioni 15 hakuna, hata milioni 20 hakuna. Andika milioni 7 kwa miezi 7. Wale mko Tanzania, milioni 7 ni rahisi kwenu kwa sababu itakubidi uandike milioni 70. Wale mko Uganda utabidi waandike milioni 700. Wale mko Nigeria itakubidi waandike milioni 70. Wale kila mtu aandike kulingana currency yake. Kama kwa mfano hapa milioni 7 ni pesa mzuri sana hapa Kenya, kuzipata peke yake utatoa jasho. Waweza kusomesha uoe na uzae mtoto na akue mpaka secondary mpaka university, haujawahi pata hata milioni 3. Kwa hivyo nataka nikuambie kwamba milioni 7 utaandika, kishaandika milioni 7 uandike kwa miezi 7. Utaomba na yai hili kwa kuduma hii. Itakubidi uombe na maombi ya hatari. Kuna maombi ya Zaburi na maandiko mengine katika Biblia ambayo tunajumuisha pamoja tunapofanya maombi ya hatari. Kila wakati unapotumia yai kwa maombi, itumie maombi yale ya hatari, yale maombi ambayo ni ya kutoka kwa moyo, yakisababishwa yakiwa na matatizo yale mengine. Mungu akusaidie sana. Huyu mtu ana interrupt video yangu. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa. Na wale mnanipigia vitu kama video na kupiga masimu, na waomba muwe na appointment, muwe mnapiga mkiwa na appointment. Kama huyu sasa unaona anani interrupt, angekuwa na appointment angekuwa amepiga kwa wakati wake. Nina mambo mengi, watu wameketi hapo wanataka kuhudumiwa, niko hapa natoa hii video. Kwa hivyo yai hili litawawezesha. Unachukua unarabu, unajivuta nalo, ukishaandika hivyo, alafu kwa sababu nataka mambo yache kwako, utalipasua ndani ya compound yako. Kama compound yako mna share watu wengi, itakubidi upasulie ndani ya nyumba yako. Alafu utaokota mabaki, utafagia yale mengine mabaki, utaenda ukatupa. Mwamini Mungu, utaona mabadiliko makubwa sana ya haraka upande wa fedha. Yai linabeba uhai, na utakapopasua uhai mpya wa kifedha utaanza katika eneo la maisha yako. Andika hivi na hautajuta. Fanya hiyo huduma, utaona mabadiliko makubwa katika maisha. Asante mwanangu, Mungu awabariki. Kutana mimi pia katika video itakayokuja. Asante.